Uongozi wa klabu ya Yanga usiku huu umetangaza kusitisha mkataba wake na kocha Zlatko Krmpotic, ikiwa ni takriban miezi miwili tu tangu ajiunge kuinoa klabu hiyo. Kupitia taarifa yake kwa umma, Yanga wameandika, uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuwataarifu mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga pamoja na wadau kuwa klabu imefikia makubaliano na mwalimu Zlatko Krmpotic ya kusitisha mkataba wake mara moja. Klabu inapenda kumtakia Zlatko Krmpotic kila laheri katika shughuli zake kwingineko. Hawajasema nini hasa chanzo cha kusitisha mkataba huo. Ni yeye ndiye ambaye ametaka kusitisha ama ni wao wametaka mkataba huu usitishwe, ikiwa ni takriban miezi miwili tu tangu aanze kuinoa klabu hiyo. Na ifahamike kwamba kocha huyu alitua kuinoa klabu ya Yanga Agosti 29 akiwa amepewa dili la miaka miwili kuinoa klabu hiyo, na alichukua nafasi ya kocha Eymael ambaye aliondoka. Unafahamu yeye aliondoka kutokana na sababu za kuonesha ubaguzi dhidi ya Waafrika ama Watanzania. Na vile vile kumfahamu zaidi kocha huyu Zlatko ni kwamba amewahi kuwa kocha wa TP Mazembe ambapo walichukua ubingwa wa Afrika wakati anainoa TP Mazembe, lakini pia aliwahi kuinoa klabu ya Polokwane City ya nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo ndio hivyo, barua kimeota nyasi, ifahamike kama yeye ndo ametaka aondoke ama Yanga wameona hafai. Tutasubiri, bila shaka watatoa sababu za kwa nini imekuwa hivyo.